Tisona, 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 tisona.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, Waislamu katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu hapa Magomeni Mapipa, leo tarehe 12 mwezi wa pili 2024, sawa na tarehe 1 Shaaban mwaka 1445. Tumeianza Shaaban. Huu ni mwezi wa Shaaban. Tutaelezea baadhi ya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Shaabani alikuwa akiyafanya, kisha tutakwenda katika hadithi ambayo Mtume anatufundisha kuyafanya mambo mema katika ibada yetu ya Ramadhani, sababu tunaupokea mwezi wa Ramadhani sasa. Tujiandae katika njia mbalimbali. We utafanya hili, mimi nitafanya hili, yule atafanya lile, huyu atafanya hili. Kila mmoja anafanya jambo la kheri kwa faida yake yeye mwenyewe. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi kwa yale iliyoyafanya inaweka akiba. Allah akasema, man amila saliha falinafsihi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Anayefanya mambo mema akiwa hai akayafanya yale mambo mema hali akijua ni mambo mema, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu na kumfata Mwenyezi Mungu amri yake na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi hii ni kwa faida ya nafsi yake. Na atakaye fanya mabaya akafanya mambo mabaya akamwasi Mwenyezi Mungu akaenda kinyume na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi huyu ajue yeye ameitia hasara nafsi yake. Tukumbushane, leo ni katika mwezi wa Shaaban mwanzoni kabisa, na kwenda katika kitabu cha Riyadhus Salihin ya Imamu Nawawi rahimahullah, mlango wa 225. Qala an-Nawawi rahimahullah, babu bayan fadl sawmi al-Muharram wa Sha'ban wal ashhur al-hurum. Mlango huu wa 225 katika Riyadhus Salihina unatufundisha sisi Waislamu fadhila, thawabu za kufunga miezi mitukufu na kufunga mwezi wa Shaaban, kufunga mwezi wa Muharram ambao ni mfungo 4 na mwezi wa Shaaban na miezi mitukufu. Lakini hapa kuna ambacho tunataka tufundishane. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira, sahaba huyu anaitwa Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, afdalu siyami ba'da Ramadan, funga yenye fadhila kubwa baada ya Ramadhan, yani inaanza Ramadhan ndiyo yenye fadhila kubwa, na inayofuatia kwa fadhila baada ya Ramadhan, shahrullahi almuharram, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu ambao ni mwezi wa Muharram mfungo 4, ambao ni tarehe 9 na tarehe 10. Tarehe 9 ni Tasua na tarehe 10 ni Ashura. Alafu Mtume akasema wa afdalu salati ba'da alfaridha, Na sala yenye thawabu nyingi baada ya sala za faradhi, alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, ama siku ya Ijumaa ambayo inachukua nafasi ya dhuhuri, basi ni sala ya usiku. Rawahu Muslim fi kitabi siyam babu fadlu saumi almuharram, hadithi 1163. Kwa hiyo sala za faradhi zina fadhila kubwa sana, na tumesoma katika kisa cha Miraj Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumefundishana wiki iliyopita Mtume alipokwenda kufaradhishiwa swala tano mbinguni. Ni ibada yenye uzito wa aina ya pekee, amekabidhiwa mbinguni. Sala nyingine amefaradhishiwa akiwa hapa hapa duniani, ima ipo Maka au Madina, lakini sala tano ambazo tunazisali kwa siku, Mtume amekabidhiwa jukumu lake, uzito wake, dhamana yake akiwa mbinguni katika usiku wa mwaka wa 11 tangu alipokuwa amepewa utume katika mwezi wa Rajab, usiku wa tarehe 26 kuamkia 27, ambapo Rasulullah alisafirishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa anaongozwa na Jibril katika ile safari mpaka akafika Baitul Maqdis. Baitul Maqdis akatekeleza majukumu aliyotakiwa kuyatekeleza, kisha akaenda mbinguni, mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, amewakuta mitume wa Mwenyezi Mungu pale, wakampokea, wakamsalimia na wakakiri na kukubali utume wake. Halafu akawa amekabidhiwa sala tano, ambazo sala tano kwa siku fadhila zake ni sawasawa na kuswali swala 50 kwa siku. Kwa hiyo Muislamu ambaye anayetekeleza swala tano, alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha na salatul juma, basi ambayo inakuwa salatul juma inakuwa siku ile hatusali adhuhuri, isipokuwa kwa mwanamke si lazima salatul juma, lakini akienda kusali Ijumaa inachukua nafasi ya dhuhuri. Lakini asipokwenda kusali Ijumaa mwanamke, kwa sababu Ijumaa sio lazima kwake, akasali adhuhuri, basi anakuwa ameingia ndani ya zile swala tano. Kwa hiyo kwa siku Muislamu anasali sala tano, lakini analipwa fadhila za swala 50. Kwa hiyo tushindane Waislamu, tusipitwe na swala tukiwa katika mambo ya ajabu ajabu, kwenye mipira, kwenye michezo, kwenye gym, kwenye jogging, kwenye karata, kwenye drafti, kwenye dhuna, kwenye pool, kwenye vijiwe, kwenye biashara, kwenye makazi, kwenye maofisi, kwenye vikao vya semina, sijui kwenye vikao vya mbalimbali vyama, sijui mikutano ya kisiasa. Tusipitwe na swala. Allah Allah sala, Allah Allah sala, Allah Allah sala, Allah Allah sala. Baba swala nyumbani kwako, mama swala nyumbani kwako. Na kusudia nyumbani kwako nini? Familia yako, wanao. Mama saidiana na mumeo, baba saidiana na mkeo kuhakikisha watoto wenu wanaswali. Katika shule za watu binafsi, Allah Allah, kuna watoto wa Kiislamu wapo huko, wanapotaka haki ya kusali wajengeeni mazingira ya kusali, kwa sababu ni shule ambazo si za Kiislamu, ni private, kwa sababu nyie mpo katika biashara, lakini mgongoni mwa education, lakini mpo katika biashara. Hakikisheni watoto wa Kiislamu mnawajengea mazingira ya kusali katika shule za Kiislamu. Allah Allah sala. Walimu wenzangu katika Islamic schools, katika madaris islamia, maahidi islamia, Allah Allah sala. Walimu wa katika shule za Kiislamu, inapofika wakati wa sala, acha vipindi vyako because kuna muda wa sala umekaribia. Waislamu wenzangu, mnajali sana watoto kupata division 1, division 2, division 3, mnajali sana na mnathamini sana na mnatoa pesa nyingi sana na mnasahau swala, mnasahau swala. Mtoto atakuwa muhimu kupelekwa na gari, kurudishwa na gari, atapewa matumizi, lakini huwa hamjali swala. Wallahi hamjali swala.
Nazungumza mimi haya from my heart. Waarabu wanasema nina khibra. Watoto wa Kiislamu wanakuja katika mashule yetu hawajaswali alfajiri, hawajaswali isha. Unamuuliza mtoto anasema baba mwenyewe haswali, mama mwenyewe haswali. Waislamu wenzangu, mtakwenda kumwambia nini Mungu siku ya Kiyama? Lakini before Kiyama roho yako inatoka, hujaswali. Roho yako inatoka, hujaswali. Roho yako inatoka, hujui kuoga hedhi mwanamke wewe wa Kiislamu. Roho yako inatoka, hujui kuoga nifasi mwanamke wa Kiislamu. Roho yako inatoka, mwanamume na mwanamke hamjui kuoga janaba. Mnakwenda wapi? Mnakwenda wapi? Mnakwenda wapi? Kaburi mnakwenda kusema nini? Roho yako inatoka, una janaba ya uzinifu. Roho yako inatoka, una janaba ya uzinifu. Roho yako inatoka, una janaba, una hedhi, una nifasi, una kucha ambazo zimejaa kama waya za umeme, zimepakawa rangi because unataka kuwa beautiful, unataka kuwa handsome. Huyu kijana, Allah Allah sala, Allah Allah sala. Rasulullah amekwenda kukabidhiwa swala mbinguni. Wewe mwanadamu, wewe Muislamu, wewe kwa uzembe wako wewe, kwa uzembe wako wewe unaiona dunia umefika, my friend, utaondoka, utaondoka. Allah Allah sala, Allah Allah sala. Ni maneno ninayozungumza yanatia huzuni, yanatia uchungu, lakini ninawaomba Muislamu, wallahi utakumbuka maneno yangu wakati roho yako inakutoka. Unakufa bila kusali. Mwanamke wewe roho inakutoka hujasali. Baba wewe roho inakutoka hujaswali. Sharobaro unakufa hujaswali. Shosti unakufa hujaswali, na roho inatoka. Laula an akhartani ila ajalin qarib, anamwambia huyu jamaa anayekufa, huyu dada anayekufa, huyu mama, huyu babu, huyu bibi anakufa, huyu star mfanyakazi mheshimiwa anakufa hajaswali, anamwambia malakul maut, laula an akhartani ila ajalin qarib, nicheleweshe kidogo tu kwa muda, angal fa asaddaq, nitatoa sadaqa, wa akun min as-salihin, nitakuwa katika watu wema. Wakati watu wamemzunguka pale hospitali, yupo ICU anavutia roho, hajawahi kusali, hajawahi kusali na anatamani, anaorodheshwa, anaonyeshwa mashehe waliokuwa wakihamasisha kusali, wakati roho inatoka. Wallahi itaonyeshwa. Qur'ani inasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Katika Surat Ghafir Allah anasema ipo siku mtayakumbuka haya, ipo siku mtayakumbuka. Na ni siku gani? Wakati roho inatoka. Wewe unaishi jirani na msikiti huswali, unaishi jirani na msikiti huswali. Khamsa marrat yurfau al-adhan bijiwari baitika, five times, five times adhana inatoka, Allahu akbar, Allahu akbar. Tena muadhin anakuambia hayya ala sala, njoo kwenye kusali. We unapuuzia tu, uko bize na ofisi zako, upo bize na business zako, upo bize na bodaboda zako, upo bize na bajaji yako, upo bize na ustaa wako, upo bize na biashara zako, upo bize na ajira yako, upo bize na mitihani yako, upo bize na shule yako, upo bize na kazi zako. My friend, one day Muislamu wewe unaondoka mwanamume na sanda tatu, vijora vitatu vipo pale pale mtaa wa Mkunguni na Nyamwezi, pale panauzwa sanda, ndio unakwenda unavaa ustaa wako, ofisi yako, uheshimiwa wako, umaarufu wako, ushosti wako, ubebi wako. Unakwenda wapi wewe? Unakwenda kufanya nini kwa Mungu? Unakwenda kufanya nini kwa Mungu? Hujasali wewe, dada wewe hujasali, binti wewe hujasali. Ongeza zaidi ya hivyo, unatembea uchi, mapaja wazi, makalio yako wazi, shingo liko wazi, kucha zimekuwa ndefu, utadhani kama vijiko. Astaghfirullahi alazim.
Wanawake mnatembea na janaba, wanawake mnatembea na hedhi, wanawake mnatembea na nifasi, wanawake yani anatembea na janaba ya wanamume 10 wote wamemlamba. Hili dude nalo janamume linatembea na janaba mpaka linanuka kwenye mapaja. Shenzi wakubwa nyinyi, mnamwasi Mwenyezi Mungu, hamna adabu. Msipoambiwa na sisi muambiwe na nani? Sina maneno ya chips, sina maneno ya urojo. Allah Allah sala. Na wallahi mtayakumbuka maneno yangu kwamba haya ninayoyasema, nyie makameramen warushieni usiku. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, mwanadamu hajui anakufa lini. Wewe unakufa hujasali, unakufa hujasali, unakufa hujasali. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin, lam naku minal musallin, lam naku minal musallin, lam naku minal musallin. Watu wa motoni wanaulizwa, kwa nini mmeingia motoni, mnaungua sisi, mnaungua nyinyi vipi? Sema ya Rabbi, tumekufa bila kusali. Wanapata kipigo hapo kiyama, bado kaburini, kaburini. Naona wenzetu waliolaza hapa Mwenye Mkuu, hapa waliolaza Mwenye Mkuu, kuna watu mashuhuri, kuna watu wamekufa miaka 50 iliyopita, makaburi yao hapo hapa. From that time till now my friend, 2024, 2024 till now, wanafanya nini? Ni mema yao walioyafanya, na Mwenyezi Mungu aondolee adhabu za kaburi. Mimi na wewe bado tupe pumzi, pumzi. Waislamu hamswali, na lazima niwaambie, hamswali, hamswali, hamtaki kusali Waislamu. Waislamu hamtaki kusali. Angalia kwenye AFCON watu wanavyojazana mpaka muda unapita unaswali. Na katika watu ambao mmegeuzwa mazuzu mafala kwenye mambo ya kipuzi, nyinyi Waislamu, mambo yote ya kipuzi Waislamu mnakwenda nyinyi, hamtaki kusali. Allah Allah sala. Mume hasali, mume hasali, na amesoma katika shule ya Kiislamu, anaambiwa na mkewe sali, mume anasema achana na mimi. Astaghfirullah alazim. Waislamu, haya ni maneno makali, na mimi ninaomba yawe hivi, sipunguzi, because sikuogopi wewe hujanipa pumzi, unaacha kusali. Rasulullah ametolewa Maka zaidi ya kilomita 600,000 mpaka Baitul Maqdis. Makureshi wanatoka Maka kwenda Palestina, kwenda na kurudi miezi miwili. Rasulullah amekwenda kwa usiku mmoja, anakwenda kupewa tuzo, tuzo ambayo haina mfano wake katika mbingu ya saba. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Alafu wewe hutaki kusali. Angalia misikiti inavyonyong'onyea hivi sasa. Unajua kuna watu wameshakata tiketi, wapo departure, wanasubiri mwezi wa Shaaban. Subiri misikiti itajaa, watakuja, watakuja, watajaa, watajaa, watajaa. Ikifika 15 wanapungua, ikifika tarehe 20 wanapungua, ikifika mwisho wa mwezi wa Ramadhani wanapungua, wanabakia wale wa 6 6 6 6 6, wanapungua. Wamekwenda wapi? Wapo hapa hapa. Waislamu wenzangu, Allah Allah sala, Allah Allah sala, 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 sala. Wataulizwa watu wa motoni. Uko katika mitandao wanasema Rusaganya ana maneno makali, mkali sana. Kwani mkali nimekupiga bomba mimi? Nishakupuliza bomba mimi? Kama nishakupuliza bomba basi limekuumiza hilo. Mimi mkali kwani nimekuja kukwambia wewe ni hapa hapa mwanangu. Wewe ukitaka kujua kwamba mimi si mkali usifungue kabisa WhatsApp. Lakini ukiingia kule unapiga na kupiga za uso. Yaani nakupiga za uso alafu nakuondoa meno. Unakufa ukiwa kibogoyo. Na utakwenda kuulizwa Rusaganya alikwambia na ulikuwa unamtolea maneno ya jeuri. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Aya katika Surat Ghafir. Ipo siku mtayakumbuka haya. Ipo siku mtu anakufa, mtu mzima hajawahi kufunga Ramadhan, hajawahi kusali, roho inamtoka kitandani, anatoka uharo wa mavi, anapiga kelele, roho inamtoka. Mwanaye anashuhudia namna hii, mpaka wakamkandamiza, mpaka roho inatoka, kitanda chote kimejaa mavi, hajawahi kusali. Hiyo imeonyeshwa ni show wazi. Waislamu wangapi hawajaswali sasa hivi? Watu wanaangalia maisha tu. Watu waliopita, umma uliopita walikuwa ni warefu kuliko sisi, walikuwa wanaishi mpaka miaka 2000, 3000, umri miaka 2000, 3000. Wako wapi? Wako wapi? Sisi ummati Muhammad tumekwenda sana miaka 60, 70, na mpaka mtu anaingia katika historia miaka 135, hapo ndio yani mtu anatangazwa 135 mpaka 150, kibabu kibibi. Wakati wenzetu 150 ndio alikuwa huyo ndio kijana, anaweza akaingia form 5 kwa miaka hiyo. Sisi leo ummati Muhammad na madhambi yote tunayo sisi, yote tunafanya. Ndugu zangu katika imani, sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwenda kukabidhiwa sala katika mbingu saba. Waislamu hamswali. Unamkuta mke anaswali, mume aswali. Sheikh, huyu mume hataki kuswali, huyu mume hataki kuswali, nimemsemesha. Unamuuliza, je, alimwe baba mwenyewe aswali na mama hawaswali? Hata nyumbani hakuna kipande cha mswala, hata kiasi cha mkate. Ndugu zangu katika imani, angalia katika harusi zetu, katika watu ambao wanaopita wanaswala, bwana harusi na bi harusi siku ya harusi, kweli si kweli? Unamkuta bwana harusi anajambia hapo, bonge la jambia, na ana kilemba hapo, kumbe mkwara tu, hana lolote. Na inawezekana hata jana hajui kuoga, hajui atakuoga. Bi harusi naye unamkuta ana hina, kachoro mwili mzima, utadhani kitenge cha nini, cha dera, kitambaa cha dera, mwili mzima kachoro. I want you, I need you, my sweetie, you are welcome. Today you are welcome. Kachoro hapo. Unamkuta bi harusi analia, huku bwana harusi limekaa kama zuzuzu tu namna. Hakuna siku ambayo wanaume wanakuwa mafala kama siku ya kuoa. Na ukitaka kujua kwamba siku ya kuoa ni miongoni mwa alama za kumjua Mungu, hata mimi shekhe hapa ndipo nioe tena mke wa pili siku ile ninatamkishwa, nimekubali kumuoa shekhe tena. Alafu unamkuta shekhe anatetemeka namna hii. Chezea ndoa wewe. Wewe ukitaka kupima uwezo wa akili yako, oa. Na hakuna kitu kizuri sana katika ndoa kama kulala bila nguo. Unalala kichele tu mwanangu, raha sana. Na pale ndio unapima akili yako. Hawezi kuwajua wale vijana hawajaoa hawajaolewa, subiri utakapoingia huko ndio kumbe ndio anasema kuwa uyaone, na unakuwa na unayaona. Allah Allah salah, Allah Allah salah. Hivi ndugu zangu, mnafahamu asilimia kubwa watu hawasali, hawasali. Nani wa kuwaambia haya? Ni sisi mashekhe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hilo. Hadithi hii nilikuwa nimeisoma hapa katika utukufu wa kufunga hiyo miezi, ameipokea Imam Muslim kama nilivyoeleza. Hadithi inayofuatia, umuhimu utukufu wa mwezi wa Shaaban. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema, qalat, anasema lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yasumu min shahri akthara min Shaaban, hakuna miezi ya kawaida ambayo mtume alikuwa anafunga sana kama mwezi wa Shaaban. Fa innahu, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam kana yasumu Shaabana kullahu, alikuwa akifunga mwezi wa Shaabani wote.
Fi riwayati kana yasumu Shaabana illa qalila, wakati mwingine alikuwa anafunga Shaabani siku chache. Kwa hiyo kuna siku nyingine alikuwa anafunga siku nyingi Shaaban na siku nyingine anafunga siku chache. Rawahu al-Bukhari fi kitab as-sawm babu sawm Shaaban hadithi ya 186, wa Muslim fi kitab as-siyam babu siyamu nabii fi ghairi Ramadan hadithi ya 711, 176 na 177. Ndugu zangu, inaonyesha kwamba mwezi wa Shaaban, kwa nini Mtume alikuwa akifunga sana mwezi wa Shaaban? Na kwa nini mwezi wa Shaaban una uzito huo? Mnajua sababu yake ni nini? Sikiliza hadithi katika Sunanun Nasai, Imamu Nasai, hadithi inasimuliwa na huyu Usama ibn Zaid. Usama ni jina la Kiarabu, maana yake kinda la simba. Usama. Na watu wengi walikuwa wanaogopa kuita Usama kwamba atakuwa nani? Atakuwa gaidi. Kaambia nani kama Usama alikuwa gaidi? Hawa Marekani na wanaua watu sio magaidi? Hawa Mayahudi wanaua sio watu magaidi? Huko Urusi kisiwi wapi huko wanauana, sio ugaidi ule? Wale walikwenda kuua Waislamu Syria, Iraq, sio ugaidi ule? Ugaidi tu Muislamu tu akishakuwa amevaa kilemba na akiwa na ndevu mpaka hapa, huo ni ugaidi. Huu ni upuuzi wa kimataifa, ni watu waongo wanasingizia ugaidi kwa Waislamu wakati wao ndio wanaongoza kwa ugaidi. Na Mwenyezi Mungu anawaona, Mungu anawaona. Kama ungeliona moto wanaoishi Firauni na Abu Jahal na Abu Lahab, ungeonea huruma. Basi ndio moto unaowasubiri hao viongozi wa kimataifa wenye manyuklia hao. Hawa ndio magaidi, hawa ni magaidi, sio Waislamu. Uislamu sio ugaidi. Hapana, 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 hapana. Nakataa, na ninajua kuna watu watalikataa hili. Kataa wewe, lakini Waislamu sio magaidi. Akitokea Muislamu yeye kama yeye, uchizi wake yeye, lakini sio Uislamu, sio ugaidi, hapana. Sasa Usama ibn Zaid anasema qultu, nilimuuliza, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, lam araka tasumu min shahri Shaaban, min shahri min ashhur, sijapata kukuona kufunga mwezi katika miezi hii, ma tasumu min Shaaban, kama unafunga mwezi wa Shaaban. Yani hakuna mwezi naokuona unafunga katika miezi 12 hii ya Kiislamu kama Shaaban. Mbona Shaabani unafunga sana? Jibu Mtume akamwambia, dhaka shahrun, huu mwezi wa Shaaban ambao leo ndio tumeanza. Akamwambia dhaka shahrun, huo mwezi wa Shaabani, yaghfulu nnasu anhu, watu wengi wanajisahau. Baina Rajab wa Ramadhan, ni mwezi uliopo kati ya Rajab na Ramadhan. Wa huwa shahrun, huu mwezi wa Shaabani, sikilizeni vizuri, turfa'u fihi al-a'malu, ndio mwezi ambao matendo ya wanadamu yanapandishwa mbinguni, ila rabbil alamin, katika Mola, kwa Mola wa walimwengu. Fa uhibbu, mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ninapenda, ninatamani, an yurfa amali, matendo yangu yapelekwe kwake Allah, wa ana, na mimi Mtume, saimu, nikiwa nimefunga. Hapa tunapata nini? Tunapata fundisho Waislamu kwamba huu ndio mwezi ambao matendo yetu yanafanya nini? Yanapelekwa kwa Allah. Tujitahidi sana kufanya khairat. Tumesikia Waislamu? Tufanye khairat. Tufanye khairat katika mwezi huu wa Ramadhan, katika huu mwezi wa Shaaban. Chochote unachoweza, chochote unachoweza, kusoma Qur'an, kukithirisha kusali sala ya duha, sala za sunna, tukithirishe sana sadaka ndogo ndogo na sadaka za kati na sadaka za juu. Sadaka ndogo ndogo, hata shilingi 50 ni sadaka. Kipande cha tende ni sadaka. Ndio maana Mtume akasema ittaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto, yani ukimbieni moto hata kwa kutoa kipande cha tende. Sadaka. Unaona kwa mfano hii feni, unaona inazunguka hapa, ziangalia hizi feni hapa, kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9, kuna feni zinafika karibuni 15.
Lakini ni Muislamu ametoa kwamba waja wa Mungu wanapomtaja Allah na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wapate hewa ya baridi. Mtu anatoa mali yake. Angalia vifaa vile, msikiti unafanyiwa ukarabati. Angalia zulia hili lina mwaka wa tatu, mwaka wa tano. Siku lilipowekwa hapa msikiti ulipendeza sana, lakini limeanza kuchoka. Lakini atajitokeza dume hapa ama mwanamke katika wanawake wakina Mama Khadija anaweza akasema niambieni hilo zulia, mkashtukia tu anapigiwa simu Sheikh Juma bana, kachukue zulia Kariakoo, tandika msikitini. Wewe na mimi kazi yetu ni nini? Kutawadha tu na kusali. Nimetoka katika darsa msikiti wa Makonde, darsa kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wao wana kawaida kila mwezi wa Shaaban nakuwa nao baada la asiri mpaka kufika saa 11:15 tunamaliza darsa. Mwaka jana alitokea Sheikh, kwa sababu pale wana darsa vile vile kuna Sheikh Ashur hafidhahullah wa atala Allah umra, ana darsa pale Sheikh Ashur. Sawa. Sasa kuna kidume kimeweka, sijui amekuja kuchukua ujanja kutoka hapa, mwenye mkuu ameweka tenki la maji ya Dawasco, Dawasa, watu wanakunywa maji safi salama, baridi baridi, hela yote gharama zote ni zake yeye. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana. Tumeelewana Waislamu? Maanake hiyo hela yenyewe ukiiacha, hao warithi wanagombana, watarogana, watapelekana mahakamani. Aambia mimi hapa hata aje na Mungu na mtume sikubali. Hata aje Mungu na mtume anasema sikubali. Sasa mtu akishafikia hapo unamfanya nini? Hata aje Mungu. Sasa kama anasema hata aje Mungu na mtume hakubali, je, wewe shekhe ukipelekwa pale watakuelewa? Kwenda shehe, nyie mnaniletea ushehe, chana naye kwanza. Shehe mwenyewe kachoka, naambiwa kachoka. Sasa tujitahidi mwezi wa Shaaban, tumeelewana? Kwa hiyo ndio mwezi ambao matendo ya wanadamu yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi sana, tujitahidi sana ndugu zangu, kwa sababu tunapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, niwakumbusheni kitu kingine. Kesho ni Jumanne insha Allah. Jumatano tutakumbushana Jumatano jambo, lakini ni kesho Jumanne nitawakumbusha hilo jambo insha Allah kesho. Lakini msikiti wa Makonde insha Allah nitawakumbusha Jumatano insha Allah. Tufanye mambo mema Waislamu. Akina mama wananisikiliza huko nje, wafanye khairat, wanajiunga wanawake wawili, watatu, wanne, watano, kama vile vikoba. Jamani, tutafanya nini? Kuna pahala pana ujenzi, jamani, kuna pahala pana ukarabati wa msikiti, jamani, kuna madrasa haiko vizuri, jamani, kuna mwalimu wa madrasa, jamani, kuna maimamu wanaishi maisha mabaya, jamani, jamani, ni hivi na hivi, tunafanya nini? Kwa hiyo mnaamua kufanya khairat ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mwezi wa Shaaban, ndio matendo yanapelekwa, na kwa wiki kuna masiku mawili matendo yanapelekwa. Na hiyo siku ya Jumatatu, buithtu, ndio siku niliyopewa utume, ndio iliteremka ile iqra bismi rabbika alladhi khalaq, au unzila alayya fi riwaya nyingine, au ndio siku ambayo niliyoteremshiwa Qur'an. Rawahu Muslim fi kitab as-sawm, babu istihbab as-siyam thalathata ayyam min kulli shahr, hadithi ya 1162. Kwa hiyo Jumatatu Mtume alikuwa akifunga sana, akasema ndio siku aliyozaliwa na ndio siku ambayo ameteremshiwa Qur'an. Haya, Jumatatu Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, Abu Huraira anasema radhiyallahu anhu, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, tu'radul a'malu yawmal ithnaini wal khamisi, yanakabidhiwa matendo ya wanadamu kwa Mwenyezi Mungu siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Jumatatu imeshaondoka, hataipata tena mpaka wiki ijayo. Matendo yetu yanapelekwa siku ya Jumatatu na Alhamis. Fa uhibbu an yurada amali, mimi Mtume Muhammad ninapenda yaende yakakabidhiwe matendo yangu, wa ana saimun, na mimi nikiwa nimefunga. Rawahu Tirmidhi fi kitabi siyam, babu ma jaa fi sawmi yaumi al-ithnain wal khamis, hadithi ya 747 kwa Tirmidhi. Wa Muslim fi kitabi albirri, babu nahyi anil fahshai wat tahajjud, mlango ambao umekataza Waislamu kutengana. Waislamu tujitahidi sana, tujitahidi sana. Alhamis na Jumatatu ndio masiku ambayo watu matendo yao yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi sana ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa tunapata fundisho kwamba sisi Waislamu tuhakikishe kwamba haya yote tunayatenda, kila mtu afanye kulingana anavyoweza yeye ili kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Alhamis na Jumatatu, katika hadithi nyingine katika Sahih Muslim, Mtume anasema yanapopelekwa mafaili, kuna mafaili mengine leo Jumatatu iliondoka yamerudishwa. Mtume anasema undhuru ila hadhain, Mwenyezi Mungu anawaambia wale malaika, yaangalieni haya mafaili ya watu wawili, hata yastaliha, mpaka watakapopatana. Kwa hiyo kuna mafaili Jumatatu iliyopita, si leo tunasema ni usiku wa Jumanne, kuna mafaili yamerudi, yanasubiriwa Alhamis, yatapelekwa tena, halafu Alhamis yanarudi tena, kwa sababu watu hawajasameheana, huyu na huyu hawaongei, siwezi kuongea na huyu. Kuna wengine akimwona mwenzake ameswali katika msikiti huu anahama, kisa hawaelewani. Wamekosana nini? Sababu huyu Yanga, huyu Simba, huyu Man U, huyu Liverpool, huyu Chelsea, huyu Arsenal, huyu Real Madrid, sijui Barcelona, huyu naye chama fulani, huyu chama fulani. Na kuna wengine wamekosana kwenye draft, jamaa kaliwa sana mpaka wenzake wakacheka. Kwa nini mmecheka? Kwani nimeliwa? Nimeliwa nyinyi? Si nimeliwa mimi? Si unajua kwenye draft watu wanaliwa, au si ndio? Eh bana, jamaa kaliwa. Kaliwa wapi? Nyie hamjapita kwenye vijiwe? Siku nyingine mimi napita kiushikaji ushikaji. Oya mwanangu, nani kaliwa? Tulia shekhe, kuna mtu yuko njiani kuliwa hapo. Kwenye draft watu wanaliwa. Hivi ukimwambia mwanaume mwenzio umeliwa, si ugomvi? Lakini kwenye draft anasema kaliwa. Na kwenye karata mtu kaolewa. Eti kweli kwenye karata anaolewa olewa? Jamaa kaolewa. Hivi mwanaume mwenzio hata kwa utani mwambie bwana, nasikia umeolewa. Oya mwanangu wewe, tuheshimiane. Lakini kwenye karata anaolewa. Jamani, kuna michezo mingine naomba muache. Kidogo kidogo mwisho unazoea. Kaolewa, kaolewa, kaolewa. Kwani unaolewa? Siku nyingine unaota usingizini. Ah, sijaolewa. Kumbe karata inaitwa karata, ka alafu rata au rata ka, rata ka. Sasa unapigwa ta alafu inaingia ka na unaikalia. Mmenielewa Waislamu?
Kuna michezo mingine naomba muiache. Kuna pool. Ili ucheze pool si lazima uiname. Sasa mchezo mzuri kweli. Alafu kuna siku hizi gym zote zina music. Tena bongo flavor, alafu sijui kuna hip hop. Kampa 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 kampa, utasikia tu mle kwenye hall. Oh, oh. Yaani watu wameshanogewa na kukata viuno. Mwanaume anakata kiuno na demu anakata kiuno. Sasa unajiuliza nani demu hapa? Na jamani, kuna michezo mingine naomba tuwe makini Waislamu. Yaani mnaona kama ni michezo. Alisema kibamia, mbona analia? Alisema kibamia, mbona? Kwa masikio yangu nawashuhudia watu wanapita mbele ya masikio yangu saa 12 nimesha swali alfajiri, nimekaa mtaani mwanangu naangalia namna hii. Alisema kibamia, mbona analia? Analia nini? Na watu wako wanaume na wanaume. Alafu ukiangalia huku kiunoni wameshaloa wote. Mwanamke yuko mbele kaloa kiunoni, mwanaume yupo nyuma. Mpeleke mpeleke mpaka mwisho, mpeleke mpeleke mpaka. Yaani nyimbo za Waislamu ni mambo ya ajabu sana. Lakini nakuombeni, mazoezi yapo aina mbali. Unaweza hata mwenyewe kukimbia mwenyewe, unaweza hata kutembea kwa miguu, unaweza ukatembea kwa miguu tu, ama unaamua tu kutoka Kariakoo, kama unakaa Manzese unakaa Magomeni, siku nyingine unaamua unakula winga tu, unakula winga tu mpaka ukifika Manzese mwili wenyewe unajua kweli huyu bana leo, yani viungo vyote viko na mpaka jasho lile la maradhi limetoka. Lakini mpaka tuingie kwenye nini, na watu wanapita na swala. Siku moja nilikuwa napita na gari pahala na taksi maeneo fulani fulani, nikamwambia dereva hapo subiri kidogo, kapandisha kioo, afu nikawa natazamia kwa staili ya chobingo. Unajua staili ya chobingo eh? Kama huishi mjini huwezi kujua maana ya chobingo. Huwezi kujua. Eti unajua chobingo? Jamaa kampiga za chobingo huyo. Sasa nikakaa pale nikasikiliza, kaangalia. Hebu tusimame hapa kwa ajili ya adhana. Ashhadu la ilaha illallah. Naam, kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuutumie mwezi wa Shaabani vizuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhan, kwa sababu Ramadhan ipo karibu, ni siku chache sana, ayyama ma'dudat, siku chache sana. Kwa hiyo Waislamu wale ambao mnaotarajia kufanya khairat, anzeni kujipanga, anzeni kujipanga. Yaani hizi siku za mwanzo mwanzo jipange vizuri kabisa. Utamlisha nani? Utamfuturisha nani? Utaingiza furaha katika nyumba ngapi? Furaha katika nyumba ngapi? Yaani unakuwa unatajwa wewe, unatajwa wewe. Ah, huyu dada mashallah, ah, huyu mama mashallah, ah, hawa kina mama mashallah, ah, huyu bwana mashallah, huyu kijana, ah, Allahu akbar. Yani unatajwa wewe, malaika wanaitikia amin, amin, amin. Kwa hiyo tuanze kujipanga sasa hivi, tuangalie namna gani tusaidia watu ambao Wasiojiweza. Tuwafuturishe sana, tuwafuturishe sana. Waislamu, jiepusheni na mambo ya ajabu ajabu katika mwezi wa Ramadhani. Tujitahidi sana, tujitahidi sana ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Inshallah darasa letu kesho litaendelea kama kawaida. Sawa, sio haramu kambale. Na huyo ndio uwezo wake. Kuna mwingine uwezo wake ni kauzu, kuna mwingine uwezo wake maharage, kuna mwingine tangu Ramadhani inaanza mpaka inaisha yeye anakula nyama, nyama, kuku, samaki, nyama, kuku, samaki. Kuna mtu mwingine tangu Ramadhani inaanza mpaka inakwisha ye maharage tu, mwisho anamzoea kinywani inakuwa kama vile bao. Ndivyo Mungu alivyotuweka. Sawa. Na kuna wengine Ramadhani anafutari mpaka futari inabaki, inawekwa kwenye friji ya kuanzia kesho. Kwa hiyo kila mmoja Mwenyezi Mungu anampa riziki yake anavyotaka. Sawa mama. Asante. Naam.
Kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia wake zenu ni mashamba yenu.
Naam.
Mwenyezi Mungu anatuambia wake zenu ni mashamba yenu.
Wake zenu ni mashamba yenu.
Ndani ya Ramadhani mtu kaingia kwenye shamba na hakuwahi kutoka mpaka ule muda wa kuanza saumu umeshafika, ndio akaja kuamka anajikuta hivyo vipi hapo saumu?
Ndio. Yaani mwanamume ameoa,
Naam,
katika kuoa ndani ya usiku wa Ramadhani akakutana kimwili na mkewe. Alipomaliza hakuweza kuoga,
hakutoka mle shambani
hakutoka, yani kaacha mle mle ndani, alafu mpaka na
mpaka muda wa kufunga, ile wa kuanza kufunga, anakuja kuamka anaikuta iko vile.
yeye kaikuta mle mle ndani. Maanake atajibu mimi na shida. Angekuwepo Sheikh Juma ningemwambia akanisaidia kujibu. Maanake hata kama pale namuona Sheikh Wakata naye ni lazima likamshinda hilo. Mimi nadhani huyo sio mzima, anaumwa. Sawa, huyo sio mzima, anaumwa. Huyo sio mzima, atakuwa anaumwa. Na usiku mzima ina maana mpaka imebakia umo umo, ina maana watakuwa wamepigwa raba bendi hawakuachiana.
Usingizi umemjia
Ndiyo, pamoja na usingizi, je, hakuna kutikisika? Hakuna kutikisika. Na wakitikisika, sile USB inaweza ikaachia.
haikuachia sasa saumu yao
Ngoja ile swali siku atakapokuja Sheikh Juma atakapokuwepo, naomba uulize ile swali, atanisaidia kujibu ile swali. Lakini mimi naogopa kulijibu. Naomba swali lingine. Swali lingine. Naam.
ndani ya Ramadhani.
Ndani ya Ramadhani
Kwa usafiri wangu wa ndege hapa,
umechukua ndani ya Ramadhani umesafiri kwa ndege.
huku nimetoka nimefunga, nimefunga.
Huku umetoka umefunga.
Kutokana na usafiri wa ndege nimeenda kwenye nchi ambayo kule wao washafungua.
Ndio.
Kwa kule nafanyaje sasa?
Unaokuta wao wameshafungua. Wamefungua vipi?
Yaani kwa maana sikukuu kwao.
Kwao. Sawa.
Kwa hiyo mimi naendelea kufunga au nafungua?
Ni wajibu wako wewe wakati unapokata ile ticket kwa yule agent wa air travel, kwa sababu uzuri ticket za ndege zinaandika kwanza unatakiwa ufike airport saa ngapi, unaandikiwa. Kawaida huwa wanasema masaa mawili kabla au masaa matatu. Kwa hiyo utakapokuwa umeshafika pale, wewe wajibu wako kwa kujitambua kama Muislamu na umefunga ama si umefunga, umeondoka umefunga, fanya mahesabu kutoka pale airport ya nyumbani kwako Mpaka katika airport ambayo huenda pale mtabadilisha ndege kwenda huko unakokwenda, ni mahesabu kiasi gani na masaa utaingia kiasi gani. Halafu baada ya kupata yale masaa sawa, na kule utakapokwenda itakuwa ni saa ngapi, yote yamalize hapa kwenye ndege ili ukifika kule uwe salama. Lakini kama utafika kule wao wameanza, wamefungua, sawa, na wewe umefunga, basi ni vizuri uingie nao katika sikukuu ile siku utakuja utailipa. Sawa, wallahu a'lam. Swali lingine, tunaendelea na zile nyiradi jamani, la haula wala quwwata illa billah, naendelea nazo na ule uradi niliokupeni. Mtu mmoja alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, hali yangu imekuwa mbaya, mambo mazito. Mtume akamwambia, kila ukiingia nyumbani kwako toa salamu. Ukishatoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, akiitikia mtu hakuitikia, soma Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Yule bwana akafuata muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa kila akiingia ndani anafanya hivi. Baada ya muda Allah akamfanyia wepesi wa mambo yake, kiasi ambacho ikafikia hatua yeye sasa ndio anawasaidia wenzake waliokuwa na shida kama yeye. Alafu kuna la haula wala quwwata illa billah. Uradi huu kwanza una fadhila. Hata Mtume alipokwenda katika Miraj, alipokutana na Mtume Ibrahim, katika moja ya mambo alimwambia, alimpa salamu, ukirudi waambie umati wako wakithirishe kusema la haula wala quwwata illa billah. Ukisema la haula wala quwwata illa billah unapandiwa mti peponi. Ukisema la haula wala quwwata illa billah unapandiwa. Kwa hiyo idadi utakayosema, kwa ina maana kama unapandiwa peponi, ina maana ni katika viwanja vyako ambao kuna mjengo unakusubiri wewe. Lakini sio la haula wala quwwata illa billah na huku uswali. Sawa, la haula wala quwwata illa billah na huku unasimamisha swala tano, na mambo mabaya mtu anayaacha na mambo mema anajitahidi. Basi inshallah Mwenyezi Mungu wanapewa wafanyakazi, Mwenyezi Mungu anawajua, wanapanda mti la haula wala quwwata illa billah, unapanda mti la haula wala quwwata illa billah. Kwa ina maana kama utakuwa umesema kwa siku mara 100 utapandiwa miti 100. Kwa hiyo mpaka unakwenda mwenyewe kuingia katika mjengo wako, uwanja wako, unafika sehemu ambapo ni baridi na bustani tu, mjengo unakusubiri wewe. Na roho inapokuwa inatoka, watu huwa wanaonyeshwa, ni mtu wa motoni anaonyeshwa motoni, ni mtu wa peponi anaonyeshwa, roho inatoka. Na mtu akishakuwa ameshaingia kaburini, akishafika kaburini, wanakuja malaika Munkar na Nakir, wanaingilia huku ambapo huwa tunamuingizia maiti upande wa miguu, wanamwambia kaa, anakaa, anaegemea kama hivi ndivyokaa. Sina kwa huku sanda kawaida huwa tunafunga kichwani, basi ile sanda, na ndiyo maana nadhani Allahu aalam, ndio maana wale ambao huwa wanaingia kumwandaa maiti, hiki kitambaa cha juu mara nyingi wanafanya nini? Wanakifungua. Kwa hiyo akishakaa anabakia live, anaonana nao namna hii. Lakini kwa kina mama kuna kitu kinaitwa mweruo. Kuna kitambaa huwa kinawekwa hapo kwenye sanda ya mwanamke kama niqab. Sawa. Sasa yeye naye huwa anakaa, kwa hiyo anakuwa anaonana na wale malaika kupitia ile niqabu yake, wanamuuliza maswali. Kwa hiyo kuna maswali anaulizwa kuhusu swala nini. Sasa yule mtu anaulizwa kuhusu swala, anaulizwa mambo yote. Kama alikuwa ni mtu wa swala, khamsa salawat, bas swala inasimama kichwani, naambia huyu mwacheni. Kama alikuwa ni mtu wa zaka, kafunga Ramadhani, amehiji wakati alipokwenda alikuwa na uwezo, amefanya sadakati nyingi, khairati nyingi, zile khairati zinakuja zinawaambia malaika mwacheni huyu, anakuwa anazunguka hivi. Baada ya hapo sasa anawaambia wale malaika, hebu niacheni ni swali, kwa sababu anaonyeshwa pale kaburini jua kama linazama. Anaambia jamani, hebu niacheni, sija swali la asr.
Ambia utaswali tu, unamjua huyu mtu alikuwa anaitwa Muhammad. Muhammad? Muhammad. Kama alikuwa hamjui anapata kisago, na kama alikuwa anamjua basi anaambia namjua huyu ni Muhammad Rasulullah, ndiye alikuja kuokoa umma, akawaelekeza mambo mema, akawakataza mabaya, huyu ni Mtume Muhammad. Ambia ha, sawa. Anaondolewa pazia pale kaburini, unaona pale ndio peponi, nyumba yako inakusubiri, mjengo wako ule. Ni mtu mwema huyu. Alafu ile pazia inarudishwa, alafu anaambia unaona pale ndio motoni, palikuwa panakusubiri. Kama ungekuwa umefanya ukorofi ukamwasi Mwenyezi Mungu, ile ngoma ilikuwa inakusubiri, lakini bahati yako panafungwa. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tujitahidi sana sana. Usitarajie kufundishwa maswali na shekhe. Si mashekhe huwa wanafundisha maswali pale kaburini. Al-an, hivi sasa, yatika almalakani, wanakujia malaika wawili, alkarimani, wema. Shekhe anamfundisha maiti, fala yafzuaki, wasikubabaishe, wala yarubaki, wasikutishe. Fa innahuma, hao malaika hao Munkar na Nakir, khalqun, ni viumbe, min khalqillah, miongoni mwa viumbe wa Mwenyezi Mungu. Hivi sema ukweli, sasa hivi aingie mtu hapa naye anakuja kuswali salatu lisha, hana kichwa, nyie mnasemaje? Na anafika hapo tena baada ya kuswali kule nyuma anakuja kuswali hapa kablia, Allahu, na hana kichwa, anabaki mtu hapo. Wewe unamwona bedi hapa, atachukua hata video pale, achukui yeye mwenyewe anasepa huyo, kila kitu kinaharibika. Sasa wale ni Munkar na Nakir, atfaruhuma, kucha za Munkar na Nakir, min nuhas, Allah ameziumba kwa shaba. Yani wanapofika pale kwenye kaburi tu wanachana ile kaburi namna hii, afu wanaingia macho makali kuliko umeme wa radi. Alafu maiti huwa anafundishwa maswali, fa idha saalaka, wakikuuliza man rabbuka, Mungu wako ni nani? Wa man nabiyuka, mtume wako ni nani? Wa ma qiblatuka, kibla yako ni ipi? Mtu yupo hapa duniani unamuuliza nguzo za swala hazijui swali, yupo kaburini, anaweza akamjua mtume? Huwezi. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tujitahidi sana. Wenzetu wameshatangulia, wanapambana na mambo mengi, lakini tusiwasahau wazazi wetu. Kila swala tuwaombee wazazi ambao wameshakwenda akhera, lakini kwa wale ambao bado tuna wazee wetu kama hivi, tunaombea dua, Allah ampe afya njema. Unaishi na wazee vizuri, hata kama si babako, si mamako, si shangazi yako, si mjomba wako, heshima, kuishi nao vizuri, maneno mazuri. Yani unakuwa unatania na mtu ambaye si baba yako, si kabisa, mnazungumza vizuri, utani kidogo, yani sio unakuwa unaishi na watu wazima, yani wewe unakuwa ni mtu jeuri jeuri. Hapana, hapana. Kwa ndugu zangu, hebu fikirieni joto la Dar es Salaam hili, si mnaliona joto? Halafu joto lile lipo kaburini, mnasemaje? Na mnakumbuka tunapokwenda kuzika, si huwa tunaweka shuka pale kwenye kaburi? Wanaume wote si mnalijua hilo? Si huwa tunaweka kaburi nini shuka pale? Ile shuka si tunapiga namna hii? Nyewe mnajua kwa nini tunapiga ile? Sio sunna ile, sio sunna kabisa ile, kwa sababu hewa kule ndani, na ndio maana wakitoka kule unawakuta wana jasho linamwagika kama maji. Sasa kama yule aliyokwenda kwa muda tu jasho limemwagika, je, yule mtu ambaye tunamwacha na tunamwekea roli zima la mchanga pale, wewe unadhani inakuwaje? Lakini ndugu zangu, mtu akishakufa akiwa kaburini, ule udongo unanyanyuka unakuwa paa, alafu kuna nyoka anakuja anaitwa Shujaun Aqra, ni nyoka mwenye upara hapa. Yule nyoka hajawahi kuwa na nywele wala ngozi tangu Mungu alivyomuumba, sumu yake imeganda. Yule nyoka ana kazi ya watu hawa watatu. Wa kwanza, mtu ambaye amekufa bila kuswali, pakiadhiniwa tu basi kazi yake anamng'ata tu, anamng'ata tu, anakwenda naye adhuhuri, anakwenda naye alasiri, anakwenda naye magharibi, anakwenda naye ishai, anakwenda naye alfajiri, anakwenda naye na Ijumaa, siku ambayo ni mbadala wa adhuhuri, Anakwenda naye mpaka kiyama inasimama. Nyoka huyu ana kazi nyingine ya wale ambao walikuwa wakijisaidia haja ndogo kukojoa wakiwa wima na cheche za mkojo zimewapata katika miguu. Pale mwanangu, kuna mambo mawili. Kwanza, huyu nyoka kazi yake anang'ata tu ng'a. Baada hapo kinaletwa kijinga cha moto kutoka motoni. Kila sehemu iliyoguswa na tone la mkojo panapigwa moto. Huyaamini haya, subiri ufe. Si uamini? Unaona kama story? Subiri. Alafu nyoka huyu, mtu wa tatu anayeshughulika naye ni wale ambao walikuwa wamefanya biashara wakafikia kiwango cha kutoa zaka, hakutoa zaka. Yule nyoka anakuja anajikunja hapa shingoni, yule nyoka anatazamana naye usoni, anamwambia ana maluka, mimi ni mali zako ulizoziacha hukutoa zaka. Ana kanzuka, mimi ni akaunti zako. Hiyo ngoma mwanangu inaendelea mpaka kiyama. Nyinyi mnagombea nyumba nini, jamaa anachukua kichapo. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, huu ni mwezi wa Shaaban, ni mwezi wa kupata faida. Na bahati nzuri uongozi wa msikiti wa Mwenye Mkuu mashaallah wanakuwekeni darsa ili muweze kupata faida. Sawa, hii ni kheri kubwa sana. Umesikia jamani? Tupoteze muda misikitini, tujazane misikitini katika darsa mbalimbali. Mambo mengine tuyaache, tupunguze. Sawa, kama unakwenda kufanya mazoezi, kafanya mazoezi. Taka kucheza mpira kwa muda, cheza mpira. Kifika muda wa sala unaachana nao. Biashara zako, kazi zako, ofisi zako, lakini swala mbele, swala kwanza, swala kwanza, sio pasipoti au NIDA. NIDA kwanza. NIDA, unajua NIDA mwisho wake nini? Kuna mtu anazikwa na NIDA. Ukienda kaburi unaulizwa NIDA. Yule mwenyewe anayejifanya ndio kiongozi wa NIDA akienda kaburini kwanza hatambuliki. Kama yatoka kijijini tu, anachukua kichapo kule kule. Kwa hiyo NIDA ni hapa hapa. Kwa hiyo tutafute uraia wa akhera hapa hapa duniani. Mmenielewa ndugu zangu? Namuomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah darasa letu linaendelea kesho kama kawaida.